Anyway, namaliza jambo la nne na la mwisho katika kitabu cha Injili ya Luka, na ni ule mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Ni habari za Mariamu. Bado nazungumza juu ya the home and your destiny. Nyumbani na hatima yako. Nyumbani na hatima yako. Home and your destiny. Home and your destiny. Mabibi na mabwana, Malaika Gabrieli alitumwa katika Agano Jipya, akaenda mpaka mji wa Galilaya huko Nazareti, katika nyumba, na akaenda nyumbani kwa binti mmoja aliyeposwa tayari, na jina lake binti huyo anaitwa Mariamu. Hakumfuata kisimani, hakumfuata akiwa anafua nguo, hakumfuata akiwa anasuka nywele za twende kilioni, hakumfuata wakati yuko saluni anasuka rasta, hakumfuata wakati ambako anaenda kwa ajili ya kwenda kuosha kucha, hakumfuata ofisini pengine, hakumfuata shamba, alimfuata nyumbani. Na mimi nataka niseme zipo baraka zinazomfuata mtu nyumbani. Malaika Gabrieli alimfuata huyo bikira nyumbani. Na Biblia inasema, na mimi nataka nisome kwa umuhimu wake. Unajua tunaishi kwenye kitabu cha Agano la Kale, Agano Jipya, na ningezungumza sana Agano la Kale, watheolojia wenzangu wangeni challenge huko, maana yake najua nasikilizwa na watheolojia bingwa bingwa dunia nzima hapa. Mstari wa 28 katika kitabu cha Luka mlango wa 20, mlango wa kwanza mstari wa 28. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema, salamu, Bwana yu pamoja nawe. Unaonaje kama malaika Gabrieli pia angeenda asimkute Mariamu nyumbani? Na ni kwa nini hakumfuata kanisani wakati watu wanaimba wanaabudu? Akafika pale kanisani akamwambia akiwa kanisani. Kwa nini alimfuata nyumbani? Home and your destiny, nyumbani na hatima yako. Biblia inasema huyo Mariamu akapokea ile salamu ya malaika na akajiuliza, salamu hii ni salamu ya namna gani? Alienda akamkuta Mariamu nyumbani. Na ukombozi mkubwa wa dunia na ukombozi wa kumkomboa mwanadamu duniani ulianzia nyumbani. Leo tuna makanisa, na kanisa ni taasisi kubwa duniani, very powerful. Kanisa ndi lenye nguvu ya kuongoza nyakati na majira. Hakuna kitu duniani chenye nguvu kuliko uwezo wa kuongoza nyakati na majira. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 4 2020 kwa sababu ya kanisa. Kwa sababu mwandika historia yoyote na anayesaini tarehe ya leo lazima akiri ya kwamba kabla Yesu hajazaliwa au baada ya Yesu kuzaliwa. Na leo ni tarehe 4 mwezi wa 4 2020 kwa sababu muhuri wake unashikiliwa na kanisa. Church, it's so much. Ina nguvu kubwa, ina nguvu, kanisa lina nguvu kubwa ambayo huwezi kuzungumzia. Very strong, very authoritative all over the world. Dunia nzima kanisa lina mamlaka. Ukisikia mtu akisema kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, we ni mamlaka kubwa, kwa sababu uchumi wote duniani na maisha ya mtu yanahesabiwa muda. Muda ndio kitu cha thamani, lakini owner wa muda, mtu anayemiliki muda na wakati, kinachomiliki muda na wakati hapa duniani, church, kanisa. Na kanisa likinyakuliwa ni mwisho wa dunia, kwa sababu muda umeondolewa. Kanisa. Sasa Mariamu, leo ni tarehe fulani, tarehe 4 mwezi wa 4 2020, lakini Mariamu alitangaziwa tangazo la malaika nyumbani. Dunia imepinduliwa. Kanisa ni very powerful, very authoritative all over the world. Dunia nzima kanisa lina mamlaka, sababu linamiliki muda. Tunamiliki muda na wakati dunia nzima. Sasa Biblia ninayosoma inaniambia hivi, Mariamu aliambiwa nyumbani ya kwamba utazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yesu, na ndiye atakayewakomboa watu na dhambi yao. Ukombozi wa kwangu mimi na wewe, na mapepo unayoona yanapiga kelele na kuondoka dunia nzima, yakipiga kelele, watu wakifunguliwa na kuponywa. Nguvu ya kanisa ilianzia nyumbani. Na huyo mwanamke ni bikira, kijana, msichana. Angeweza akawa kwa shoga yake, angeweza akawa kwa boyfriend wake. Na alikuwa na boyfriend tena mchumba anayejulikana aliyetambulishwa na kutoa mahari, Yusufu.
Angeweza akawa kwa Yusufu. Maanake kuna mtindo huu wa sasa hivi ambao vidada yani akiambiwa tu kwanza, hata hajaambiwa, akikonyezwa tu kila siku anaenda kwa huyo kaka kila siku, odi odi odi, nimekuja kudiscuss, nimekuja siku tunasoma biology, ukome. Utasoma biology nyingi. Lakini Mariamu amechumbiwa na stili yuko nyumbani. Kuna wadada wengine ambao wako hapa na bahati mbaya inawezekana na ndio umeamkia kwa huyo boyfriend wako, pole, haujafunga naye ndoa, lakini tangu amekuvalisha pete ya uchumba, amekuchumbia tu, tayari ushahamia. Mtapeli mkubwa. Na unakuja kutapeli hapa na shela na pete, unataka kuvaa kama bibi harusi wa ukweli, kumbe mtumba mtupu. Upone kwa jina la Yesu. Unaonaje kama na huyu binti angekuwa ameshahamia kwa Yusufu? Lakini alikuwa bikira aliyejitunza nafsi yake. Hakuwa amehamia kwa huyo kijana, alikaa nyumbani kwa wazazi wake. Mimi nawaomba vijana, wasichana. Na wengine wananiambia, mchungaji, mimi na tabia na ninakuaga tena, unaniambia lugha gani? Wananiambia ninapataga mchumba nikishaanza kudate naye. Mimi si kudate ni kitu gani? I don't know, mtanitafsiria. Nikishaanza kudate naye, tukidate date, tukidate date, maisha yananiacha. Nishaacha na wasaba. Sasa kama umeshaenda kwa huyo mvulana ukaenda ukajiuza, ukaenda ukajidhalilisha, ukaenda kulala kwake, ashajua ma weakness yako, na kwa sababu hakuna mwanadamu aliye perfect, ndio maana unaachika kila siku. Lakini lazima ukae nyumbani kwa wazazi wako mpaka siku ya kuolewa, uondoke nyumbani, ufanyiwe send off. Wengine mnatusumbua, mnataka kufanyiwa send off za kitapeli. Umeshakaa kwa mwanaume, umezeeka, umekuwa bibi kikongwe, unataka urudi nyumbani. We upone